Ukweli ni kwamba tuna brothers wengi, tuna sisters wengi ambao wamechonga barabara, lakini mimi mmoja wa watu ambao King Sepeto sijamsikiliza muda mrefu.
Mm. Muda mrefu sana.
Tulianzishani za kigetogeto Juma Nature, P-Funk na King Sepeto.
Mm.
By the way, huyo ndo amemtambulisha Juma Nature kwenye game. You know, tulikuwa tumfahamu Juma Nature, lakini kupitia King Sepeto na kigetogeto yake ya kwanza kabisa kabla ya remix hii ambayo nimeimba kutoka, yeye ndo alitoa hiyo ngoma ya kwanza, alafu baadaye Juma Nature akaichukua akaifanyia remix na ikatoka na ikaenda kufanya vizuri.
Mm. Yeah. Mm. Akaifanyia remix.
Bwana, ukweli ni kwamba King Sepeto anaumwa.
Okay. Mm. Du.
Narudia tena, kiukweli ni kwamba brother King Sepeto anaumwa.
Mm. Hali si hali.
Global, yes, Global amefanya naye mahojiano na haya ndiyo ambayo ameyazungumza. Tukiwa kama Watanzania, tukiwa kama watu ambao tunajua vile ambavyo umoja na mshikamano ndio jambo letu.
Mm. Yeah.
Mara baada ya kumsikiliza King Sepeto, kama una jambo lolote unaweza ukafanya, mimi nitakupa utaratibu ili kuweza kuhakikisha kwamba tunamsaidia, kwa sababu ni maradhi ambayo yanamsumbua.
Mm.
Yeye amefikia hatua kama amekata tamaa, lakini naamini kupitia wajumbe, kupitia Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye mwenyewe ameomba msaada kwa Mheshimiwa Rais kwamba naamini mama yangu ananisikiliza, basi kupitia CFM 103.3, kupitia Big Fuse, sina kupa nafasi ya kuwa wajumbe pia waweze kusikia kile ambacho kinamsumbua.
Mm. Mm. Mm.
Ukweli ni kwamba sio story nzuri, lakini inabidi tuifikishe ili watu waweze kufahamu kile ambacho kinamsumbua Sepeto.
Yeah.
Huyu hapa bana anazungumza.
Jina la kisanii ni King Sepeto. Nadhani wengi wananifahamu na wananijua, ni msanii wa mwanzoni na nimefanya vitu vikubwa Tanzania. Ndio msanii wa kwanza kumtambulisha Juma Nature na wasanii wengine kibao katika ramani ya muziki Tanzania, kwa sababu watu wanaanza kunijua kupitia nyimbo yangu ya kwanza Tulianzisheni za Kigetogeto, kabla ya Juma Nature kuifanyia remix ambayo ndio iliweza kumpeleka mjini. Ninashukuru watu wakaanza kunijua, ila baada hapo nikaanza kupata maradhi. Mimi kitu cha kwanza kuumwa ni moyo. Moyo nimeugua miaka mingi sana. Moyo, lakini kugundulika kabisa mimi naumwa moyo ilikuwa mwaka juzi pale Benjamin Mkapa Dodoma. Ndio niligundua tatizo la moyo baada ya kuwa nakata pumzi. Nakata pumzi, siwezi hata kuwema, hata kuongea, hata kutembea siwezi. Nilienda kupima vipimo ya ECG na echo, wakaniambia nina tatizo la moyo, moyo wangu ni mpana. Kwa hiyo nahitaji matibabu zaidi. Tena niambia nikafanye, nipelekwe nje nikafanye matibabu. Mimi nikawa sina uwezo, nikawa natumia madozi ambapo kila mwezi naenda clinic, yani kila mwezi. Dawa za moyo utakiwa uache. Kila siku kwa Mungu inabidi unywe dawa za moyo. Hiyo ndio ilikuwa la kwanza. La pili, nikagundulika nina pressure. Pressure yangu iko juu. Sababu hapa naongea na wewe hapa, mimi nimetoka kupima jana nina 200. Yani pressure nasoma 200. Lakini kubwa zaidi mpaka hapa kimenika kitandani, nikawa na tatizo la kuishiwa damu kila wakati. Walipoenda kunifanyia uchunguzi, mimi nina ugonjwa tumboni unaitwa bawasiri. Bawasiri inatoka minyama na madamu yanavuja nikienda kujisaidia. Huo ndio unanifanisha mimi niweze kuvuja midamu na damu kuisha. Nishalazwa Amana, nishalazwa Temeke, sasa hivi juzi nimelazwa tena Amana. Sasa hivi nina wiki tangu nitoke Amana, nimelazwa na bawasiri. Ndio imesababisha naona miguu yangu imevimba, siwezi kwenda popote, macho, uono wa macho na siwezi kuona vizuri. Mambo na kingine, na shirikisho la damu, na shirikisho la damu ndio liko hapa. Lakini pia ugonjwa pia unanitishia mwingine nao wa vidonda vya tumbo. Yaani hapa nilipo mimi ni maiti, wima tu maiti hai. Juu hapa ninaishi kwa kudura za Mwenyezi Mungu tu. Na niko nyumbani sina uwezo wa kujitibia sababu ya maradhi ni gharama na mimi sina bima. Kwa hiyo mama kama ananisikia, mama ni mtu wa huruma, mama amesaidia watu wengi, mama ni mtu kufuatilia, anawajali wananchi wake wa Tanzania. Anisaidie niweze kupata matibabu na vitu vingine vya kuendesha maisha yangu, kwa sababu sasa hivi sifanyi sanaa, sifanyi chochote na vitu mimi ninavyovitegemea. Na mimi na vitu vingi. Naweza nikamtungia mama nyimbo nzuri hata ya kampeni.
Mm.
Yes, bwana, hii tunaipeleka kwa Watanzania wote, lakini wote ambao wanapenda burudani, lakini tunaipeleka pia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
I see. Yeah.
King Sepeto amezungumza. Unajua ukifika hatua kiki unasema mimi ni maiti inayotembea, mimi ni maiti.
Mm.
Manake wewe mwenyewe kuna level ambayo umefika.
Ushafika na ni level mbaya.
Yes, lakini naamini pia tunao wajumbe ambao wako Dodoma sasa hivi, makao makuu ya nchi na serikali, lakini tunazo taasisi mbalimbali pia.
Mm.
Isifike wakati mpaka yatokea kutokea ndo watu waonekane kama time.
Mm. Ndio kila mmoja anakuwa front.
Yes, time ndo hii, time ndo hii. Shout sana kwa Global ambao alituletea hii taarifa, alimfuata nyumbani kwake kwenda kumuhoji, na sisi CFM 103.3 redio ya watu, kama ambavyo tunakuwa karibu na ndugu zetu, la kwao lao, la kwetu letu, hili hapa lingine la ndugu yetu, lakini tunaleta kwetu kwa pamoja tuweze kuhakikisha ndugu yetu anakaa sawa pia.
Yeah.
Maradhi ameyataja zaidi ya matatu manne ambayo yanamsumbua, so inawezekana kwa pamoja tukiungana tunaweza tukamsaidia ili kufanya shughuli zote zikae poa.
Yeah.
By the way, hii utakuwa unaisikiliza mara nyingi kutoka CFM, na utaratibu wowote kama kuna namba tutaendelea kupeana ili kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea, tuweze kumsaidia King Sepeto, mzee wa tulianzisheni za kigeto geto.